Wakati wowote kwenye maisha yako unapopitia kipindi kigumu, hautakiwi kuangalia magumu ulionayo wakati huu, unatakiwa uangalie mema uliyoyatenda, maana ndani ya mema kuna uzima wa mara ya pili, ama kuna uhai wa pili. Hezekia alijikuta kwamba hata kama nabii aliyetabiri ni nabii mkuu na anatisha, lakini hakutaka kuangalia unabii unasema nini. Macho yake yalikumbuka mema na yakatazama mema aliyotenda kwa ajili ya Mungu, na baada ya kumkumbusha Mungu kwamba nimetenda moja mbili tatu yaliyo mazuri, Mungu akagailisha kifo, akamwongezea miaka 15. Sasa swali ni je, mema gani unatenda kanisani? Mema gani unatenda kwa ajili ya Mungu? Mema gani unatenda kwa ajili ya mchungaji, hata ya kutunzia uhai wakati wa kifo?